666, vile ambavyo watu wanawekwa alama hiyo wakati wako katika nyumba za ibada. Leo watu wamedanganywa ya kwamba 666 ni ya Freemason, wengine wakaambiwa ni ya Illuminati. Wewe nakuja kuonyesha alama ya 666 wakaaji wa Kiutene wameipokea wakati wako katika nyumba za ibada. Wewe si ukaribia ni kuonyesha. Angalia hata hapa kuna mwanamke kahaba ambaye maandiko anasema ni kahaba na ako na wasichana wake ambao ni makahaba kama yeye. Karibia nikuonyeshe. Inasemaje?
Piga kelele usiache,
Maandiko anasema piga kelele usiache.
paza sauti yako kama tarubeta, wahubiri watu wangu kosa lao,
Maliza. Huwahubiria watu wangu kwanza kosa lao,
na nyumba ya Yakobo dhambi zao,
eti na nyumba ya Yakobo dhambi za.
dhambi zao,
Kumbe watu wanahitajika kuhubiriwa makosa yao na dhambi zao, lakini wahubiri wa leo wanahubiria watu mtabarikiwa na kupokea miujiza.
dhambi zao. Miujiza.
Sasa sikilizeni, hapa kuna ujumbe ambao tumewaletea unaitwa ujumbe wa mwisho duniani. Petro wa kwanza msomaji 4 anzie mstari wake ni wa 7, ndio tuweze kuingia katika ujumbe wa mwisho. Na kuna jumbe ambazo wakaji wa Kiutene wanahitajika waweze kuzielewa, maana ukikosa kuelewa jumbe hizo ujue utapotea. Sikiliza, ujue utapotea. Ujue utapotea. Nani alikuambia kukaa kwa kanisa ndio kukaa mbinguni? Nani alikuambia kukaa ndani ya kanisa hiyo ndio kwenda mbinguni? Sikiliza, na kuja kuonyesha leo watu wengi leo ambao wataweza kupotea ni watu ambao wako ndani ya nyumba za ibada. Jambo la pili ni watu ambao